Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo wiki hii katika dawati letu la habari ni pamoja na ibada ya siku ya Sabato na katikati ya wiki kurejea kama ilivyokuwa hapo awali. Idara ya muziki kufanya marekebisho ya kitabu cha nyimbo. Katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa Conference Union ya Kusini mwa Afrika yaiomba serikali uhuru wa kuabudu. Na katika habari za muziki na maburudisho, Acacia Singers katika safari yao ya muziki wa Injili. Uhali gani mtazamaji, na karibu katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Ibada zimetakiwa kurejea katika ratiba ya awali kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19. Hayo yamesemwa naye mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Malekana, alipohudumu katika ibada ya kufungua mkutano wa Injili katika kanisa la Segerea. Tupate taarifa kamili.
Baada ya mlipuko wa COVID-19 hapa Tanzania, tulitoa utaratibu wa namna ya kuendesha ibada kwenye makanisa yetu. Kimsingi tuliwaomba watu siku ya Sabato wasiwe na programu ndefu za shule ya Sabato, waanze saa 4:30 mpaka saa 6, saa 1:30 peke yake, na ili kuepuka msongamano na kukaa mahali pamoja muda mrefu. Lakini baada ya kuona mwenendo wa korona na maambukizi yake na tishio lake nchini kuwa limepungua kiasi hicho kulingana na yale maelezo ya mkuu wa nchi Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumetoa mwongozo ya kwamba na maelekezo ya kwamba sasa ibada zitarudia katika hali ya kawaida, kuanzia shule ya Sabato, mahubiri, program za jioni, maombi ya siku ya Jumatano, maombi ya kufungua Sabato, kufunga Sabato na mikutano mingine ya kanisa. Lakini pia tumetoa angalizo ya kwamba pamoja na kufungua ibada zote na katika taratibu zake, yale maelekezo yanayotolewa na Wizara ya Afya yazingatiwe yote. Sina haja ya kuyarudia, maana Watanzania tumeelezwa habari ya kukaa kwa umbali, kunawa mikono, kutoshikana mikono, kutobusiana na mambo mengine yanayoendana na hayo. Kwa hiyo yazingatiwe. Sambamba na hilo, tumekazia ya kwamba bado kanisa liangalie kwa jicho jingine kuhusiana na watoto, kwa sababu watoto hawana uwezo mkubwa wa kujitawala wanapokuwa kwenye ibada. Wanashika hapa, wanaweka mdomoni, wanaweka puani na kadhalika. Ndio maana hata serikali bado ilikuwa haijafungua shule za awali na za msingi pamoja na sekondari kwa sababu ya mantiki hiyo hiyo. Kwa hiyo bado tunakazia ya kwamba makanisa hatuwezi kuyapa amri, lakini waangalie kulingana na mazingira ya kanisa. Na kama kuna watoto basi wawe watoto wa umri fulani unaotawalika na wakae mahali ambapo kwa kweli hawawezi kufanya mwingiliano unaoweza kuleta uhatarishi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mchungaji wa mtaa wa Segerea, Mchungaji Kibuntu, ametoa wito kwa waumini kushiriki katika siku 21 zenye lengo la kuwatia moyo washiriki baada ya kipindi kigumu cha COVID-19.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kwa furaha kubwa sana kutumia nafasi hii kwa ajili ya kukualika wewe mpenzi msikilizaji katika mkutano mikubwa ya Injili ambayo inaanza katika siku hii ya leo tarehe 6 mwezi wa 6 itakwenda mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 6. Mikutano hii ina kauli mbiu inayosema usiogope. Ni kati ya mikutano ambayo itakutia nguvu, kupatia tumaini jipya baada ya kuwa na kipindi ya msimu mgumu sana wa corona, biashara za watu zikiwa zimeshuka, maisha ya watu wakiwa katika hali ya taharuki kubwa. Mungu anakuja na anatuletea neno la pekee tena katika masaa haya, katika mikutano hii ya siku 21, akikukumbusha kwamba usiogope, maana yeye bado anasimamia maisha yako. Natoa rai na wito mkuu kwa sababu katika kipindi hichi ambao kila mtu akiwa amekata tamaa, Biashara zikiwa zimeyumba, uchumi na mahofu na hofu juu ya maisha ya baadaye, ungane pamoja nasi, shiriki pamoja nasi. Kama afya haitakubariki, maombi yatakubariki. Kama mahusiano na familia yatakubariki, basi masomo ya familia yatakubariki. Hautabaki kama ulivyo, maana kupitia mahubiri haya utabadilishwa hakika, na hautabaki kama ulivyo. Na kwa kweli utaona mkono wa Bwana ukifanya kazi katika maisha yako. Usisite, ungana pamoja nasi.
Jonas Ismaili ni mshiriki wa Segerea na hapa anaeleza namna alivyofanya maandalizi ya kualika watu katika mkutano.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kukaribisha watu wengi sana, zaidi ya 20, ambao hao nimewakaribisha kupitia namna mbalimbali, ikiwemo kwa links za WhatsApp, ikiwemo Facebook, pamoja na kuelekeza kutizama katika YouTube. Lakini pia vile vile tunashukuru Mungu kwa kutupatia uwezo huu na teknolojia hii ya kuweza kuhubiri Injili kwa njia hii ya mtandao. Maana watu wengi wanafikiwa ambao hawawezi kufika kanisani wanafikiwa na mahubiri haya, na kwa kweli yanabariki sana sana sana. Ningependa kuwashauri na washiriki wenzangu ya kwamba tumaini pekee lipo kwa Mungu. Hivyo usiache kuja kanisani, njoo kanisani, zingatia utaratibu wote ambao umeelekezwa na watu wa afya. Vile vile tenga muda wako kwa ajili ya kuombea swala hili. Kwa pamoja tutashinda tukimtegemea Mungu.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Idara ya muziki Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania inatarajia kufanya maboresho katika kitabu cha nyimbo za Kristo ili kuhakikisha ujumbe kwa njia ya nyimbo unafika kwa usahihi. Tupate taarifa zaidi.
Tumepewa jukumu pia la kuboresha kitabu cha nyimbo za Kristo, kitabu kidogo na kitabu kikubwa cha nyimbo za Kristo. Katika kitabu hiki cha nyimbo za Kristo tunawashukuru sana ambao walitutengenezea kitabu hiki, wamefanya kazi kubwa sana. Hakuna namna ya kutoa shukurani zetu bila kumtaja Mchungaji Mburuja. Mchungaji Mburuja ni mchungaji mstaafu. Yeye na timu yake walifanya kazi kubwa sana ya kutafasiri kitabu cha nyimbo za Kristo. Anastahili shukurani na Mungu amsaidie katika umri wake wa kustaafu. Ametuachia hazina kubwa, ameacha nyayo ambayo kwa kweli tutaendelea kuikumbuka. Nyimbo za Kristo ni jitihada iliyofanywa na Mchungaji Mburuja miaka ile ya zamani. Nafikiria pengine bila Pastor Mburuja sijui kwamba leo tungefanyaje katika nyimbo za Kiswahili, kwa sababu nyingi ziko kwenye church hymnal kwa Kiingereza, na alichukua nyimbo chache. Church hymnal ina nyimbo zaidi ya 700, lakini yeye akatafsiri nyimbo karibu 200 na kitu kidogo hivi, na zinaendelea kulibaki kanisa. Lakini basi ukisoma kile kitabu utakuta kuna maeneo mengine yanatakiwa yaboreshwe, theolojia yake haiko vizuri. Yani nataka mtu anayeelewa theology maneno mengine au amezama sana kwenye theology. Lakini wakati mwingine unaweza kadhani kwamba labda pengine ujumbe unaopotosha ni kwa sababu hujazama katika theology. Kwa mfano, kuna wimbo tunaimba unasema, na kaburini imba Yesu huokoa. Watu wengi wamejiuliza maswali, utaimbaje kaburini? Lakini kumbe ni theology ambayo iko vizuri, isipokuwa kwa sababu tu ni ya ndani. Pengine tuje tuifanye iwe nyepesi kueleweka. Anaposema na kaburini imbeni, hana maana kaburini, ana maana ng'ambo ya kaburi. Kuna maisha ng'ambo ya kaburi yanakuja ambayo tutaendelea kuimba kwamba Yesu anaokoa. Tarajio yetu ni kwamba baadaye tuimbe kwa kufanana, tuwe na falsafa inayofanana, tuwe na theolojia moja. Unapoimba unaipata hata mantiki kichwani ambayo haikuachi mwenyewe kuwa na maswali. Tukifikia katika hatua hiyo, tutakuwa tumeboresha kwa kiasi kikubwa sana ibada, na itakuwa na thamani katika maisha yetu, na itakuwa pia na thamani kwa wale wanaotusikiliza.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mwenyekiti wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ametembelea shule ya sekondari Mahenje inayomilikiwa na mshiriki Mwadventista na kuendeshwa kwa maadili ya kanisa la Kiadventista. Hivi sasa tunaungana na mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa zaidi.
Leo ninakuletea ziara ya mwenyekiti wa Lake Tanganyika Field Mchungaji Amon Januel Sikazwe katika kutembelea shule zinazoendeshwa kwa maadili ya Kiadventista, lakini shule za watu binafsi. Na hapa tuko katika shule ya Mahenje High School, ni katika geti la kuingilia. Fuatana nami katika programu hii fupi ya kuweza kuitambua shule hii.
Tumekuja kuitembelea hii shule ambayo ni shule ya sekondari ya Mahenje. Iko katika wilaya hii ya Mbozi na mkoa huu wa Songwe. Shule hii iko katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika. Na hivyo basi tumekuja kuitembelea hii shule. Sababu moja kubwa ni kwamba shule hii, mmiliki wa shule hii Mzee Marco ameitoa shule hii ili iweze kuendeshwa kwa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tumeungana pamoja naye, kushirikiana pamoja naye na kushauriana pamoja naye ni namna gani ambavyo shule hii itakuwa kituo kizuri kwa ajili ya malezi bora kiakili, kiroho, kimwili na kijamii pia.
Nilijenga shule hii ya Mahenje High School hapa Mahenje kwa dhamira ya shule hii. Nilijenga kwa dhamira kwamba nipate wanafunzi au walezi ambao kujenga taifa lenye watu wenye haki, watu wenye imani na wenye kumjua Mungu, watu wenye imani kwa Mungu. Na ukitaka kuwa na watu wenye imani kwa Mungu lazima uwe na dini. Na ukitaka kuwa na dini lazima uwe ni dini ambalo linaeleweka, linaloweza kuwafanya wanafunzi wakawa watu wanaoaminika. Kwa hiyo nijenga taifa, ni kujenga taifa la watu wenye imani kwa Mungu. Na watu wenye imani kwa Mungu ni wale wanaoshiriki katika makanisa mbalimbali, na kanisa nililochagua ilikuwa ni Sabato.
Ni shule ambayo inasimamia maadili, ina mlengo wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika upande wa malezi, na ni shule ambayo tumekuwa tukihamasisha walimu wote wakati wa kufundisha masomo yao wanapoanza, wakiwa wanaanza kufungua vipindi vyao madarasani, wanaanza kwa ombi na pia kumaliza pia kwa ombi. Kuna vipindi pia ambavyo vimeendelea kila siku asubuhi kabla ya kuingia darasani, vipindi vya pamoja, na jioni kila siku kabla ya kwenda kulala kuna vipindi ambavyo vinafanyika. Na kwa kweli tunafurahi na tunamtukuza Mungu kuwepo katika shule hii, shule bora inayowaandaa watoto wawe raia wema wanaweza kufaa katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao.
Basi kutokea hapa katika shule ya Mahenje, Mahenje High School, ni mimi mchungaji Harun Kikiwa kutokea Lake Tanganyika Field. Mungu kwanza, mengine baadaye, hakuna kulala.
Asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limekuwa na utaratibu wa maombi ya kufunga na kuomba kila mwanzo wa robo, utaratibu unaohusisha washiriki wote wa kanisa. Mwitikio umekuwa chanya katika mitaa na makanisa mahalia, ambapo wengine huifanya Sabato ya kwanza ya kila mwezi kuwa ni siku yao maalum ya kufunga na kuomba. Leo katika Mbiu ya Kusini tutapata fursa ya kutazama makala fupi inayotuonyesha namna kanisa la Ilala lilivyoratibu siku hii maalum ya maombi.
Mpango huu madhubuti ni kuhakikisha kwamba kanisa linawasogeza waumini karibu na Kristo, lakini pia hapo ndipo ambapo kuna tumaini la kuweza kupeleka mizigo ya waumini kupitia maombi hayo. Na katika kuliangazia suala hili, napata fursa ya kuweza kutembelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ilala hapa jijini Dar es Salaam, ambapo huduma hiyo inafanyika mara baada ya kukoma kwa takriban majuma 11 ya kitisho cha kusambaa kwa virusi vya korona hapa nchini. Katika suala hilo linahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kanisa, lakini pia waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, huku wakijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanashiriki katika zoezi hilo. Na hapa napata fursa ya kuzungumza na Mchungaji Musa Mitekalo, katibu mkuu idara ya wachungaji katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ambapo anaeleza vile ambavyo Kuna umuhimu wa maombi, lakini pia zoezi hilo ambalo linatekelezwa na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni lilivyo na tija kwa ajili ya mshiriki mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla.
Nimefurahi sana kualikwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Ilala. Washiriki wamekuja kwa idadi kubwa, tukashiriki pamoja neno la Mungu ambalo linasema kwamba Mungu hujibu kwa moto. Tumeona kupitia neno la Mungu kwa kuyachunguza maandiko kwamba Mungu anatenda. Eliya aliomba, Mungu akajibu kwa moto. Hata leo hii tuna shuhuda mbalimbali ambazo Mungu anajibu maombi. Wito wangu, tujali sana maombi. Maombi ndiyo nguvu yetu. Maombi ni silaha ya Mkristo.
Albert Nziko ni katibu mkuu idara ya huduma za wachungaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Anaeleza umuhimu wa utekelezaji wa mpango huu hasa katika masuala ya kiroho.
Kwa mara ya kwanza niseme watu wameanza kujumuika kwa wingi katika siku ya maombi ya kawaida. Tunajua tulikuwa na ibada siku ya Sabato, siku ya jana, lakini leo ni siku ya kawaida, lakini watu wengi wameweza kufika wakiona umuhimu wa namna ya kukutana na Mungu katika programu hii ya maombi. Na sasa tunapoelekea katika nchi yetu ya Tanzania, tunasisitiza maombi katika union yetu na katika nchi nzima ya Tanzania. Na tunapoelekea katika kupambana kukabiliana na hali hii ya COVID-19, tunamhitaji zaidi Mungu. Na ndio maana napenda kutoa wito sasa kwa watu wote, kwa familia zote katika kanisa na kwa waumini wote kuweka umuhimu katika maombi katika kanisa, program mbalimbali za maombi ambazo zimewekwa na kanisa. Kwa mfano, siku ya Jumatano kuna maombi, siku za maombi. Kuna siku ya Ijumaa jioni kufungua Sabato, siku ya Sabato yenyewe siku ya ibada. Unajua tumepokea waraka kutoka kwa mwenyekiti wetu, askofu mkuu wa Union ya Kusini, kwamba ibada zetu sasa zinatakiwa zianze kuendelea katika mfululizo wa kawaida ambao tumeuzoea. Kwa hiyo nipende kusisitiza maombi yaendelee, maombi ya familia, maombi ya vikundi mbalimbali vya maombi, maombi ya kusanyiko la pamoja yaendelee, kwa sababu tumepata nafasi sasa katika nchi yetu ya Tanzania, hatujafungiwa ndani.
Lakini pia mchungaji wa mtaa wa Ilala naye anaeleza vile ambavyo wameweza kusimamia suala hilo na kuleta matokeo chanya na hata idadi ya watu walio wengi kujitokeza na maendeleo ya kuweza kutekeleza zoezi hilo kwa wakati mwingine.
Tunashukuru Mungu sana kwa programu hii ya leo ya maombi inaitwa Prayer Breakfast. Hii ni programu ambayo tunaifanya kila tarehe ya kwanza ya mwezi na tumeanza tangu mwaka 2019. Tumekuwa tukifanya programu hii na huu ni mwendelezo na hauna mwisho. Tumeamua kuiweka hii program ili kila mwanzo wa mwezi watu waanze na Mungu na waendelee kufanya shughuli zao wakipokea mibaraka, kwa sababu kila kitu kianza na Mungu kuna baraka tele.
Nao baadhi ya waumini waliopata fursa ya kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa siku hii wanaeleza vile ambavyo wanadhani kwamba inaweza ikaleta tija katika maisha yao ya kiroho ya kila siku, lakini pia kusogea karibu na Mungu zaidi.
Tukio hili la leo limekuwa ni tukio zuri na ni kubwa sana, kwa sababu toka tumeanza programu hii nikiwa kama shemasi, mahudhurio yetu yalikuwa yanaanzia watu 60, 70. Mahudhurio ya leo yamekuwa 135. Kwa hiyo mahudhurio ya leo yamekuwa ni makubwa kuliko siku zingine. Kama shemasi ninafarijika, maana naona watu wa kanisa la Ilala wanaamka kiroho, na tunatumaini kwamba Mungu ataendelea kutuwezesha katika maombi haya, tutaendelea kuongezeka idadi siku hadi siku, maana kila itwapo leo watu tunahitaji tuwe chini ya miguuni pa Yesu Kristo.
Nafarijika kuwa sehemu ya maombi ambayo yanaandaliwa na kanisa kila siku ya mwanzo wa mwezi, ambapo tunakutana pamoja kama familia ya Kristo kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu. Nikiwa kama kijana nimeweza kufarijika siku ya leo kwa kupata pia somo zuri ambalo linatukumbusha kuwa na imani zaidi katika maisha yetu ya kila siku tukiwa kama Wakristo. Lakini zaidi tumeweza kujifunza kwamba kupitia historia ya Eliya, Kwamba jinsi alivyokuwa na imani akaomba pia moto ukashuka. Tukiwa kama Waadventista wa Sabato tunapaswa kuwa na imani zaidi, lakini katika kuwa na imani tunapaswa kuwa na maombi, kwa sababu tukiwa tuna imani ya kitu chochote ambacho tunaamini na tukaomba kile kitu kitaweza kutendeka.
Mtazamaji, penye maombi ndipo penye majibu yako ya kila maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kila siku. Sasa basi, endelea kuhakikisha kwamba unashiriki katika maombezi ambayo yamekuwa yakifanyika, hasa tunapotembea pia katika siku 100 za maombi ambazo zimetangazwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, hasa kumsogelea Yesu Kristo na kusogeza mizigo yetu mbele zake. Ni hayo tu niliyokuandalia. Mimi ni Hussein Karia, Mbiu ya Kusini.
Naam, na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli nilikutana na mchungaji Mbuti Kusekwa na hapo tukazungumza na kufahamu safari yake ya kuingia katika ushairi ilikuwaje, na mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Pasta, karibu sana katika dakika 5 za kivulini.
Asante sana. Mm,
Wewe ni mdau wetu mzuri sana wa Mbiu ya Kusini katika sehemu ile ya Mwangwi wa Zaburi.
ndio, ndio.
Pengine mtazamaji na mimi tungependa kufahamu safari yako ya kuimba mashairi.
Mm,
Ni kuimba, tunaita kuimba, Kugani.
mm. Wanasema kugani. Mm.
Naam, kugani mashairi ili anzaje.
Mm. Nilikutana na mhubiri mmoja ambaye ananifurahisha sana katika kazi hii ya kuhubiri Injili. Yeye anaitwa Dr. Barry Clayton Black. Namna ambavyo alikuwa anahubiri na anavyomaliza katika mahubiri yake au katikati ya mahubiri yake huwa anaweka ushairi. Sasa na mimi ikanigusa sana namna ambavyo anatoa ule ushairi na mashairi yake hasomi yote yanakuwa wapi? Katika kichwa.
Kichwani.
Kingine ambacho kilinihamasisha sana ni rafiki yangu mmoja naye ambaye sasa hivi yupo kule Marekani, anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga. Yeye alikuwa na vitabu vyake vya ushairi. Sasa nikawa navisoma vile vitabu na nikasema kwa nini sio nachukua basi baadhi ya mashairi nayatumia katika kuhubiri. Lakini vile vile nikawa nasema hapana, na mimi ngoja niwe na mimi naanza kujifunza na mimi
Maanake kujifunza kuyaandaa.
kuyaandaa mimi mwenyewe binafsi niwe na ya kwangu. Kwa hiyo sasa nikawa nachukua ya kwake na baadhi ya kwangu ambayo nimeanza na mimi kuanza kujifunza.
Na mapokeo yamekuwaje hasa kwa waumini sana sana wa kanisa, kwa sababu ndio ambao unawahudumia? Maana nasema mashairi haya ingekuwa ni watu wengine unasema labda na mahali pengi anayapeleka.
Mm, mm.
Kwako wewe mapokeo yamekuwaje?
Yani mapokeo yamekuwa makubwa sana. Na mimi ninashangaa, yani popote napoenda wananitambua kama mchungaji wa mashairi. Na ninashangaa kwamba yani imekuwa ina mvuto mkubwa sana. Yani
Na kukuletea utofauti.
utofauti, yani watu wanifahamu tena kivingine wananiita ni mzee wa mashairi.
Mzee wa mashairi.
Kwa hiyo hata mimi wakati naanza sikujua kwamba ina impact namna hiyo. Yani nilifikiri tu ni kitu kidogo hichi hivi, lakini nimeshangaa ina mvuto mkubwa mkubwa sana. Mm.
Pengine unaweza kusema kwamba inaweza kuwa ni sehemu yako wewe kama mchungaji kufikisha ujumbe fulani ambao
Mm.
unaweza uwe ni target ya kuokoa kitu fulani, lakini kupitia ugani wa mashairi hayo.
Mm-hmm. Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Nimeona kwamba inawezekana kupitia hii Mungu anataka nami niweze kufikisha ujumbe kupitia mashairi. Maana imekuwa na impact kubwa sana kwa watu na mimi mwenyewe binafsi ninajisikia hamu ya kuendelea kutoa mashairi.
Mpaka sasa mashairi ambayo ni yako binafsi, maana sasa hivi najua tunatumia mashairi ambayo unasema umegani umegani yaliyotungwa au kuandikwa na Pastor Christopher Mwashinga.
Mm. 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 Mm.
Yale ambayo ya kwako mwenyewe sasa hivi yako mangapi, na je, tayari umeshayaimba mahali?
Okay. Ndugu mtangazaji, ya kwangu ambayo nimesha ya imba hata hapa kwenye Hope Channel Tanzania ni mawili.
Na kuna mengine mawili nimeshayaandika kwenye Sauti Kuu, alafu kuna mengine bado naendelea kuyatunga.
Yanajengwa kwenye nini? Yani unapoanza kuyatunga haya mashairi au pamoja na Pastor Mwashinga yeye, kwa sababu tayari ndo tuseme ni mtu ambaye unamtazama na kuwa kama mwongozo wako katika kipande hicho.
Okay. Yes. Kwa kweli mashairi yangu yanajengwa kwenye maandiko na mengine ni uzoefu wangu binafsi. Kwa ujumbe nilionao ni kwamba kila mtu atumie kipaji, talanta au karama ambayo Mungu amempatia. Wengine sisi tutakuwa washairi, wengine wanaweza wakawa ni good storyteller, yani ni wanaweza wakaelezea hadithi katika namna ambayo ni hadithi ya kibiblia lakini inakamata usikivu. Unajua kila mtu Mungu amempatia kitu chake. Lakini wakati mwingine sisi tukiwa ni watumishi, aidha tumedharau talanta zetu, karama zetu, au tumeonea kijicho wengine tukaziacha za kwetu, lakini kila mtu akitumia karama yake, talanta yake, kitu fulani ambacho Mungu amempatia, kiukweli tunaweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana.
Na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi katika dakika hizi chache za Kivulini, na nina imani umebarikiwa sana. Mimi nasema kwamba endelea kubaki pamoja nasi, endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Tukutane pale mwishoni katika Mwangwi wa Zaburi tutakapomsikia tena Mchungaji Mbuti Kusekwa akigani shairi lingine kwa siku hii ya leo. Mpaka wiki ijayo tena, endelea kutazama Mbiu ya Kusini. Naam, ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Maziwa hufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya afya yako. Wataalamu wa afya na wauzaji wa maziwa wamekuwa wakielezea faida zake kadha wa kadha za unywaji wa maziwa. Je, umewahi kujiuliza hasa ni faida gani hizo zitokanazo na unywaji huu wa maziwa? Ni wakati wako sasa wa kujiuliza kwa kina juu ya faida zitokanazo na unywaji wa maziwa.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista Ulimwenguni, na ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Greetings to each of you. This has been a very challenging and difficult week with racist and prejudiced
Na wasalimu nyote.
Juma hili limekuwa juma lenye changamoto na pia gumu kulingana na matukio yaliyojitokeza, yale ya ubaguzi wa rangi na maradhi ya COVID-19 ambayo yamesambaa ulimwengu mzima. Machafuko ya kiuchumi, ukosefu wa ajira na changamoto nyingine ngumu yaliyomo katika sayari hii. Unajua, katika hayo yote Mungu anatuita kuwa mikono na miguu yake kwa kuleta uponyaji na tumaini kwa wale wote waliotuzunguka. Mika 6 fungu la 8 ni fungu ninalolipenda ambalo huwa ninalishirikisha kwa viongozi wengi ulimwenguni ninapokuwa nimewatembelea. Ni gungu lenye kutia nguvu.
And what does the Lord require of you? But to do justly, do that which is right, do that which is just. But you know what? We don't always do what is right.
Ninasema, he mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Unajua, hatufanyi ipasavyo kutenda haki kila wakati, hivyo Mungu anasema tena kupenda rehema. Mungu hutuonyesha rehema, hivyo tunapaswa kuonyesha rehema hiyo kwa watu wengine na kuwasaidia katika nyakati ngumu wanapokuwa wahitaji na kuwajali kwa namna ya pekee. Na hii huendelea kuonyeshwa kwa kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Ni fursa nzuri iliyoje kushirikiana na Yesu, kumtumikia kwa unyenyekevu, kuonyesha uthamani kwa kila mwanadamu, kuonyesha uponyaji na tumaini. Unajua, tumaini ni la umuhimu na hivyo linahitajika sana. Hata katika majuma machache yaliyopita, katika changamoto hii ya virusi vya korona, tulijikita katika kitabu cha Zaburi na majuma mawili yaliyopita katika kitabu cha Mathayo 24. Leo ningependa tutazame kwa muda mfupi katika Mathayo 24 fungu la 36, lakini juu ya siku au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba pekee ndiye ajuaye. Ni Baba pekee anayejua kuwa Kristo atarudi lini, ingawa tunajua itakuwa hivi karibuni. Fungu
4. And as we look at this, it says, but of that day and hour no one knows, not even the angels of heaven, but my Father only. Only the Father knows when Christ will return. But we know
hili pia linatuongelea juu ya siku za Nuhu katika fungu la 37 na 38. Mambo kama hayo yatatokea. 37, kwa maana ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Fungu la 38, maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila, kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya ile safina. 39, hawakujua kuna nini mpaka ile gharika ilipotokea ikawakumba wote. Pia iliongelea juu ya wanawake wawili watakaokuwa ndani wakisaga nafaka. Fungu la 41, kina mama wawili watakuwa wanasaga nafaka, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Lakini sisi ambao tunatazama marejeo ya Kristo ya hivi karibuni, wale ambao waliweza kusambaza tumaini na uponyaji kwa watu wataamka na kumwona Bwana ajapo, na tutakuwa wenye furaha ya ajabu. Fungu la 42 linasema, basi kesheni kwa maana hamjui siku atakayokuja Bwana wenu. Na fungu la 44, kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiyoitazamia. Ni fursa nzuri iliyoje kwako na kwangu kuwa mikono na miguu ya Kristo pa kuonyesha uponyaji na tumaini. Tunaamini Kristo sio tu kwa wakati ujao, lakini pia kwa wakati huu. Wacha nishiriki pamoja nanyi nukuu nzuri katika kitabu cha Rii ya Unabii, kitabu cha matukio ya siku za mwisho, katika ukurasa wa 200 na 201. Ni kitabu kizuri. Kama huna hiki kitabu, waweza kukipata mtandaoni au unaweza kukipata katika duka la vitabu la Waadventista wa Sabato. Kuna ujumbe mzuri hapa. Ujumbe wa siku za mwisho wa rehema utakaotolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Wana wa Mungu ndio wanapaswa kuonyesha utukufu katika maisha yao na tabia zao. Wanapaswa kufunua vile neema ya Mungu ilivyowafanya kwao. Hiyo ni miguu na mikono ya uponyaji na matumaini. Roho Mtakatifu hufanya kazi kupitia sisi. Nafasi nzuri iliyoje katika kipindi hiki cha kitabu kuonyesha watu upendo wa Kristo kwa kila jambo tufanyalo.
Asante sana Anaetwe Kimweri na Carlos Ngonyani kwa kutuletea sauti ya mchungaji, na tunaendelea na Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii.
Ibada ya siku ya Sabato na katikati ya wiki kurejea kama ilivyokuwa hapo awali. Idara ya muziki kufanya marekebisho ya kitabu cha nyimbo. Katika habari za kimataifa, viongozi wa kanisa Conference Union ya Kusini mwa Afrika yaiomba serikali uhuru wa kuabudu. Na katika habari za muziki na maburudisho, Acacia Singers katika safari yao ya muziki wa Injili. Hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Mwenyekiti wa Union Conference ya Kusini mwa Afrika, Mchungaji David Spencer, akiungana na viongozi wengine wa kanisa nchini humo, ameiomba serikali kuruhusu watoto wa Kiadventista kutoshiriki masomo siku ya Sabato. Hatua hii inakuja baada ya ratiba za masomo kurejeshwa, huku siku za masomo zikiongezeka mpaka siku ya Sabato ili kufidia siku zilizopotea kutokana na COVID-19. Tunaungana na Daniel Mgopa kwa taarifa zaidi.
Ni siku mpya iliyojaa nuru na matumaini katika nchi ya Afrika ya Kusini ambayo imetoka hatua ya 4 mpaka hatua ya 3 ya kusitishwa ufanyaji wa shughuli za kawaida baada ya kuingia kwa ugonjwa wa corona. Kalenda za shule katika miji mingi zimevurugika na hivyo shule nyingi kutaka kuomba wanafunzi waingie darasani siku ya Sabato au Jumamosi ili kufidia muda uliopotea. Hivyo kuhusiana na changamoto hiyo ya kuhudhuria masomo ya siku ya Sabato, mwenyekiti wa Union Conference ya Afrika ya Kusini, Mchungaji na Daktari David Spencer na Mwalimu Kevin Jekwa, mkurugenzi wa elimu wa union hiyo, walienda serikalini kwa niaba ya shule za Kiadventista nchini ili watoto wanaosoma kwenye shule hizo wasihudhurie madarasa siku ya Jumamosi na badala yake kwenda kanisani. Hili lilikuwa ni jambo gumu na kubwa kabisa kwa kanisa, lakini kwa sababu ya uhuru wa kidini ambao kanisa la Waadventista wa Sabato linafurahia katika nchi ya Afrika ya Kusini, serikali kupitia Wizara ya Elimu walipitisha azimio hilo la kanisa. Kitengo cha elimu ya msingi walisema yafuatayo: tunataka kuthibitisha ya kwamba haki za wanafunzi na walimu hazitokiukwa. Kitengo cha elimu ya msingi kitajumuisha siku ya Jumamosi kama siku ya kufidia muda uliopotea kutokana na janga la corona. Hii ilikuwa habari nzuri kwa viongozi katika Union ya Afrika ya Kusini. Tulianza kugundua changamoto hii kwenye magazeti ambapo walizungumzia kuhusu kufidia muda pamoja na kurekebisha miongozo ya kufundishia ingehusisha madarasa siku ya Jumamosi au Sabato. Hivyo hilo lingekuwa jambo gumu kwetu kama Waadventista wa Sabato, lakini Mungu akatuelekeza kwa watu sahihi tulipokelewa vizuri sana na tukasikilizwa. Mkurugenzi wa elimu Mwalimu Kavin Jekwa amesema hata wakati uhuru wa dini unapotishiwa anapata tumaini katika Zaburi 23 inayosema Bwana ndiyo mchungaji wangu, na kusema pia walifurahi sana kupokea barua kutoka kwa katibu mkuu ambaye aliongelea kutotumia Sabato au Jumamosi kama sehemu ya kurekebisha miongozo ya kufundishia. Shule nyingi zikitegemea kufungua milango baada ya miezi miwili ya kufungwa kutokana na corona. Kuna furaha kubwa kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Kikubwa zaidi, hawana haja ya kusoma siku ya Sabato au Jumamosi ili kufidia muda uliopotea na badala yake kwenda na kumwabudu Mungu kanisani.
Na mtazamaji, tunaangazia sasa habari za muziki na maburudisho. Leo katika Mbiu ya Kusini tunapata nafasi ya kuwasikia Acacia Singers katika safari yao ya muziki wa Injili. Lakini pia tutapata nafasi ya kusikia moja ya kazi yao mpya iliyofanywa na Hope Recording Studio.
Kikundi hiki kimekuwa kikitoa huduma zake za uimbaji tangu mwaka 2004 Ni takriban sasa miaka 16 imepita. Kimebariki watu mbalimbali na kimeweza kufanya injili na kuongoa watu mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kikundi hiki kwa sasa kina mipango kadhaa, ambao moja kati ya mipango hiyo ni kufanya tena recording mpya ya audio. Kuna nyimbo mpya ambazo tumekwisha kuzirekodi, nyimbo zaidi ya 3, na tumezirekodi kupitia katika studio hizi za Hope Recording Studio zilizoko hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, katika vyombo vya habari vya kanisa la Adventista wa Sabato. Miongoni mwa nyimbo zilizofanywa katika studio hizi kwa makini kabisa ni wimbo unaitwa Uroho wa Mali, ambao umefanywa vizuri kuanzia uchanganyaji wake wa sauti, muziki wake, na ninatamani hivi leo nikusikilizishe walau upate kionjo kidogo, upate kujua ubora wa studio hii na ubora wa wimbo huu ulivyotungwa. Karibu imba nami. Ndugu zangu, tukumbuke kuwa wapo watu wengi ambao ni waaminifu katika kazi zao, wakizifanya kwa bidii, navyo vipato vyao vikiongezeka. Mungu mwenye hizo mali na fedha kawabariki, tumtumaini atatupatia. Tuache uroho wa mali na fedha, havimpendezi Mungu. Huwezi kuwa na amani. Matarajio ya kikundi cha Akesha ni kuendelea kubariki watu wengi, watu mbalimbali, na kwa kupitia huduma hii ya uimbaji tunatarajia kufanya effort mbalimbali, mahubiri katika njia za redio na kubariki mikutano mbalimbali tunayokuwa tukialikwa kwa ajili ya kutoa huduma. Tuko tayari kufanya huduma kwenye makambi, kwenye mkutano wowote, sisi tuko tayari, kwani tumekwisha kwenda sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi kutangaza neno la Bwana. Akesha Singers inapatikana katika kanisa la Adventista wa Sabato Mwenge jijini Dar es Salaam.
Naam, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na hivyo basi kabla ya kufika mwisho tusugue vichwa kwa kutazama katuni ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Santieli Konzo kutoka Goba, yeye anasema tenda wema uende zako, usisubiri mrejesho kutoka kwa yule uliyemsaidia. Lakini ninasoma maoni yake Martha Charles wa Magu, yeye anasema kuwa na tabia ya kutosema asante kwa kile ulichotendewa kunavunja moyo wale waliokusaidia na kuacha shughuli zao. Lakini maoni yake Jonathan Eliuko, yeye anasema ni vizuri kuwasaidia wengine walio katika shida bila kujali malipo yatakuwa ni yapi. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa wiki hii, na umekuwa nami Spora Mseli nikikutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa hizi pamoja na timu nzima ya Hope Media SU, ninakutakia wakati mzuri, na mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanasomwa naye Mchungaji Mbuti katika Mwangwi wa Zaburi ndiyo anatuhitimishia Mbiu ya Kusini kwa juma hili. Kwa heri, na tafadhali endelea kuchukua tahadhari stahiki dhidi ya virusi vya korona.
Tunapokuwa vijana wenye nguvu na misuli, saa 6 ya mchana hatukioni kivuli. Twajivunia ujana, nguvu tele kama nguli. Maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Mara bila kukawia kivuli kinatokea, hata ukikinunia charefuka na kuenea. Jioni Jioni chaelekea, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani. Kivuli kinarefuka futi 1 kila saa, misuli inaanguka na mingine kusinyaa. Mambo yanavyogeuka wabaki kujishangaa, maisha ya mwanadamu ni mafupi duniani.